Kabisa.
Wabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nadhani nianze kwa kuomba radhi. Nitajitahidi sana ku present kwa Kiswahili, lakini naomba radhi kwa maandishi nimeandika kwa Kiingereza. Na lengo la presentation hii ni kwanza kupata uelewa wa takaful ni kitu gani, aina za takaful, takaful inamfika vipi mteja, na takaful ina operate vipi, inafanya kazi vipi, na namna gani tunaweza tukaitumia takaful. Katika presentation hiyo ndani yake nitaeleza kuna utofauti gani baina ya takaful na bima ya kawaida. Tutazungumza namna gani takaful inafanya risk management, kwa sababu wao wenyewe wako katika kulinda mali zetu, lakini na wao wanajilinda vipi kama kampuni. Baadaye tutazungumza kidogo hali ilivyo Afrika kwenye muktadha mzima wa bima na Tanzania, bima pamoja na takaful specific. Basi tunaanza na concept ya takaful yenyewe ni kitu gani, imetoka wapi na imeanza wapi, kwa sababu tunataka kuzungumza zaidi swala zima la sharia compliance. Tutaanza na Qur'an, imetoka wapi, ina msingi gani kwenye Qur'an? Kwenye Qur'an tunapata aya kwamba Suratul Maida, Mwenyezi Mungu anatuamrisha wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidiane katika wema na uchamungu, na pia tusisaidiane katika maovu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia vipi kuhusu Waislamu? Waislamu ni tuko pamoja huyu? Waislamu ni ndugu, kwa maana inna muslimuna ikhwa. Na imekwenda pia kwamba jambo la Muislamu mwenzako wewe kama Muislamu natakiwa pia likuume, au sivyo? Na sasa huo ndio msingi mkubwa wa takaful. Na sio tu sasa tutaona kwamba tunazungumza kwenye sharia compliance, lakini ukienda kwa upana zaidi hata kimila pia tunakwenda hivyo hivyo, na ndio maana utakuta kwenye nchi nyingi za Kiafrika, hata kwamba sio necessarily majority ni Waislamu, lakini wanaikubali concept ya takaful. Mwaka huu katikati May, around May, nimezungumza, walikuja wataalamu kutoka Uganda wanataka kuanzisha takaful nao. Na kwa bahati katika wale waliokuwa na tuliokuwa nao kwenye training, wengine hawakuwa Waislamu. Actually majority hawakuwa Waislamu, mmoja tu alikuwa Muislamu. Na wameikubali takaful kwamba wamesema hata kanisani pia tunafanya mfumo huo huo. Tunachangishana, tunafanya jambo la pamoja la mtu mwenzetu, kila mmoja, yani jambo la mwenzetu pia nao linakuwa ni lako. Na takaful tunasema inatokana na neno kafala yenyewe. Na kafala pia nayo kwenye Qur'an maarufu kwenye Nabii Zakaria aliposema ndio atamkafili Bibi Mariam, atamlea na kumsupport kwa kila jambo lake, kila jambo la Bibi Mariam litakuwa chini ya Nabii Zakaria. Kwa maana kwa namna hiyo hiyo tunaingia kwenye takaful kwa ajili ya kusaidiana ama kulipana fidia. Lengo hasa sasa la takaful halina tofauti sana na bima ya kawaida. Lengo la takaful na lengo la bima lote kulipa fidia, au tunazungumza Kwa lugha ya kitaalamu zaidi indemnity. Kumrudisha mtu anapopata janga, tumrudishe pale pale alipokuwa kabla ile janga halijatokea. Kwa mfano, mfanya biashara ana mzigo wake dukani, duka limeingia moto, ameshashuka kiuchumi, si ndio? Sasa kazi ya bima ni kumrudisha pale alipokuwa kabla duka halijaingia moto. Au alikuwa na chombo chake cha usafiri, pengine binafsi au ni daladala, basi imepata ajali, tumrudishe pale alipokuwa mwanzo. Hiyo bima ya kawaida, eh? Lakini pia bima inakwenda mbele zaidi kumpunguzia mtu liability. Kwa mfano wa bima hiyo ni third party. Na dereva yote lazima awe na third party liability, eh? Third party insurance. Na sasa hivi pia ipo kwenye takaful. Kwa maana amepata ajali, kwa hiyo ile deni ama ile bima ya yule ambaye aliyeumia kwenye ile ajali inakwenda kwenye mfuko badala ya kwenda kwa mtu binafsi ama dereva au mwenye gari. Na hii imetoka zamani sana, toka enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna blood money wanaita dia. Kipindi hicho wakati wote akiuliwa na yeye anaenda kuua huko, au sio? Baadaye ikaja kwamba kuna akiua basi kuna fidia. Yes. Fidia lazima ilipwe ile familia ambayo imepoteza mtu. Sasa fidia hii saa nyingine yule aliyeua hawezi kuilipa fidia yeye kama yeye. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema familia ile iliyoua, ile aliyetoka muuaji, basi wachangishane walipe fidia kwa familia ambayo imepata ile ambayo ina mwathirika. Kwa hiyo deni limehama kutoka kwa mtu mmoja muuaji limekwenda kwenye familia nzima. Ndio pale sasa unapohamisha deni kwa dereva au mwenye gari na kwenda kwenye kampuni ya takaful. Na wanasema mara nyingi hujui faida ya bima mpaka pale linapokuta jambo. Na pale ambapo sasa ulikuwa unge contribute kule, ungechangia let's say 100,000, ukawa hukuchangia, sasa ikakubidi kutoa 1,000,000, pale ndio unakuja sasa kuona ile faida. Lakini na inapofanya kazi bima lazima utoe, sio pale tayari ushakutwa na janga. Unatoa wakati janga halijakutokea. Janga likitokea, nadhani hata kampuni ya bima hawezi kukupokea tena. Sababu hiyo inakuwa tena sio hujikingi, Ishatokezea. Hata mfano tu mfuko tu wa kawaida, tumeweka mfuko wetu wa pamoja, labda akiumwa yote tumpeleke hospitali. Wakati tunachangia ili mtu akiumwa apeleke hospitali, mtu hakuchangia. Akiumwa yeye utamkubali kweli? Inakuwa haiwezekani. Lazima achangie kwanza, alafu sasa ndo naye akiumwa asaidiwe. Sasa wanazuoni waliona kwamba hata hizi sheria za Kiislamu, sharia ya Kiislamu, aidha ni kwenye kuamrisha jambo ama kwenye Mwenyezi Mungu anapokataza au anapoamrisha, basi kuna malengo makuu matano. Lengo la kwanza ni kuhifadhi dini. Malengo, sheria zote zinatupeleka, zinatuambia kwenye kuhifadhi dini. Dini yenyewe nini? Mwenyezi Mungu mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, kuhifadhi maisha. Sheria zote, hakuna sheria ya Kiislamu inakupelekea wewe ufanye jambo la kudhuru maisha yako, bali kuna sheria za kukataza mambo ili usidhuru maisha yako. Lakini pia kuna sheria zinahimiza kuhifadhi akili. Watu wakatazwa kulewa, sababu ulevi moja kwa moja unaharibu akili. Mtu anapokuwa yupo katika state ya ulevi, akili yake huwa haifanyi kazi. Pia sheria zina malengo ya kuhifadhi nasaba, kizazi. Lakini pia sheria zina malengo ya kuhifadhi mali. Sasa utaikuta takaful zaidi ipo kwenye kuhifadhi mali, lakini inakwenda zaidi ya kuhifadhi mali, kwa sababu takaful ya kawaida tuliozoea hii ya magari, ya biashara, ya moto, ya safari, ndio Kwa muda sasa ndio wanakuja kusababisha permanent disability. Of course hakuna kitu ambacho kinaweza kuhifadhi uhai per se. Siku ya kufa ikifika utakufa. Na ndio maana hakuna life insurance, hakuna life takaful. Kuna family takaful. Kwa maana kufa utakufa, eh? Lakini sasa kabla hujafa, pengine Mungu amekupa maisha marefu, lakini amekupa mtihani wa maradhi. Unaishije kipindi hicho? Wewe kufa utakufa, lakini wale unaowaacha nyuma unawaacha vipi? Hiyo ndio family takaful. Lakini pia utakuta kwamba pia inakwenda kuhifadhi akili. Fikiria Mungu atuhifadhi, uko hai bado, lakini una maradhi ambayo yamekupelekea kwenye permanent disability, huwezi kufanya kazi. Hukuwa na mchango wowote kwenye takafuli yoyote, huna mchango wowote kwenye mfuko wowote wa retirement. Kinachofuata nini? Msongo wa mawazo. Kwa sababu sasa una maradhi na kichwa kinakuwa kina msongo wa mawazo, kwa sababu hata kuna watu bado wanakutegemea na huwezi kuna definition mbalimbali kuhusiana na takaful. Nimechukua definition mbili, moja ya ambayo ameitumia Malaysia wakati anaanzisha 1984 na ya kwetu sisi ya Tanzania ya 2022. However, zote zinakwenda ni mfumo ambao wa undugu na umoja. Alafu kuna mutual assistance, maana kusaidiana. Undugu, umoja na kusaidiana kifedha pale mtu ambapo atakapopata janga. Janga lolote litakalotokea, basi tunaweza kumsaidia fulani kifedha. Hili pia limeanza zamani, utakuta wakati masahaba wanafanya biashara kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, walikuwa wewe unaendesha mali zako, lakini kuna listi ya watu ambao wamo kwenye msafara na mali zao, na wanachangia kiasi fulani in case wakija wakitekwa, mtu yoyote ambaye atapata shida kwenye msafara, basi kuna amount ambayo atasaidiwa kifedha. Na kwenye guidelines zetu za Tanzania tunasema ni mfumo wa bima ambao unaleta umoja, yani kusaidiana kwa pamoja, lakini pia unazingatia maadili katika uwekezaji ama katika uendeshaji wa fedha. Kwa maana kusaidiana kwa pamoja na kuzingatia maadili katika uendeshaji wa fedha kwa ajili ya watu wote bila ya kuzingatia wanatoka dini gani. Tumeanza kule mwanzo kwamba hata Wakristo nao wanafanya hiyo swala la takaful. Pengine tunaweza kuwa tunatofautiana, kila mtu tuna kiwango gani ya kutolerate labda masala ya riba, lakini mifuko hii ya kuchangishana, kusaidiana ipo katika jamii zetu. Kitu muhimu kwenye takaful so far tunakuta kwamba jambo moja tunalizungumza toka saa hizo, umoja. Kuna kitu cha umoja, mfuko unakuwa ni wetu wa pamoja. Lakini la muhimu kabisa, tunaweza sote tukawa tuna mifuko ya pamoja, sharia compliance, kuzingatia matakwa ya sharia. Na matakwa ya sharia yanakwenda kutugonga wapi? Tokea unaponunua bima, mkataba ule unanunua ni wa aina gani? Je, mkataba huo unafuata vigezo vya kisharia? Unakuta unaponunua bima yoyote ile, unanunua ile cover ama policy. Na kwenye bima ya kawaida, maana sasa unaponunua ile, wewe ndio ni mkataba wa mauziano. Umepeleka pesa na yeye sasa lolote litakalotokezea itakuwa ni juu ya kampuni ya bima. Likitokezea lisitokezee, wewe tena umeshamaliza kazi yako, umeshalipia.
Mfumo wa sasa, tatizo la contract hii moja ni kwamba kadhi ya riba, lakini tatizo kubwa ambalo linakuja specific kwenye takaful ni gharara, excessive gharara. Na katika mikataba ya mauziano haifai kununua kitu ambacho hujui, hukijui, hatujui kama utapatwa na hilo janga au hupatwi na janga. Mwelekeo wa ule mkataba wa manunuzi hauko wazi. Sasa kwenye takaful mkataba ule ule tunasema tunashiriki katika takaful, tunaingia mkataba wa mashirikiano, sio kununua. Na tukiingia kwenye mkataba wa mashirikiano, maanake na wewe unaendelea kuwa part ya ile fedha uliochangia, sawa, part ya ule mfuko uliochangia mpaka contract yako inamalizika. Kama uliingia kwenye general kama takaful ya kawaida, maanake kama ni mwaka mmoja, basi mpaka mwaka ule unamalizika. Sasa na wewe sasa utakuwa sio member tena, ama ndio maana wanaitwa, hawaitwi policy holders, wanaitwa participants, ni washiriki wa mfuko wa takaful, na fedha zile zinaendelea kuwa kama ni mali ya washiriki wa mfuko wa takaful, sio mali ya kampuni. Lakini upande wengine wenye sharia compliance, takaful haiwezi kuwekeza sehemu ambayo italeta riba, wala hawezi kuwekeza sehemu ambayo hairuhusiki kisheria. Pengine pombe, kamari, haiwezi kuwekeza sehemu ambayo hairuhusiki kisheria. Lakini pia tunapata spiritual and physical benefits, kwa sababu tayari ile umoja ume implement ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba almu'minuna ikhwa, ule udugu umeimplement, ume implement amri ya Mwenyezi Mungu ya kusaidiana katika kheri. Lakini baada ya hapo then unapata ile physical benefits. Mungu akuhifadhi, umekukuta janga, basi na wewe tayari utakuwa ni mnufaika, ni fidia. Tunasema takaful malengo yake yanafanana na bima, kwa hiyo na misingi yake mingi inafanana na misingi ya bima. Kwanza msingi wa utmost good faith, wa ukweli. Sasa huku tu unapanuka zaidi msingi wa ukweli, kwa sababu sasa sio wewe tu unaenda kushiriki uwe ni mkweli katika kile ambacho unataka kukishirikisha kwenye bima, lakini pia na shirika la takaful nalo liwe wazi, kuwe kuna uwazi pande zote mbili, kwa sababu kumbuka wana manage mfuko wa washiriki. Lazima baadaye waje watuambie mfuko umeperform vipi. Lakini pia lazima kuwe kuna kitu ambacho unataka kushirikisha kwenye takaful. Huenda kitu hicho ni mali au afya yako au familia yako. Kitu ambacho wewe kikija kikipotea basi kitakuathiri kifedha ama kiuchumi, uchumi wako utaathirika. Basi kitu hichi ndio unachoweza kupeleka kwenye takaful. Pia kanuni ya fidia, kanuni kwamba lazima na wewe uchangie, huwezi tu kujiandikisha ukawa basi tena nitakuja kupata fidia. Lazima na wewe uchangie. Lakini pia mashirika ya bima yanaweza kushirikiana ikiwa pengine kile ulichokileta mali yako ina thamani kubwa, shirika moja ikitokezea lolote kwa shirika lile, kwenye mali yako, kwenye shirika moja labda linaweza likashindwa kufidia, na shirika la takaful linaweza likashirikiana na takaful company nyingine. Lakini pia pande zote mbili, mshiriki pamoja na kampuni, tuna jukumu la kujitahidi yasitokezee yale majanga. Sio kwa sababu tayari gari yetu tumeshaingiza kwenye takaful tukatafuta ajali ya makusudi. Isiwe majanga yanatakiwa kitu ambacho tayari umeshachukua tahadhari, lakini it's beyond, ni qadar, kimeshaandikwa. Sababu anasema tahadhari haiondoshi, tahadhari haiondoshi dharura.
Kampuni ya takaful haiwezi kuanzisha kampuni bila ya fedha zao wenyewe kwanza, wenye kampuni, shareholders. Kwa shareholders lazima nao wawekeze kwenye ile kampuni ndio waweze kupata leseni ya kuendesha bima. Kwa hiyo kutakuwa kuna mfuko kwa ajili ya wanahisa ama wenye kampuni, lakini kuna mfuko mwingine ya washiriki wa takaful. Mifuko hii haiwezi kuchanganywa. Kila mfuko una mapato yake na matumizi yake. Sasa tofauti kwenye bima ya kawaida, pesa zote zinaingia kwenye mfuko mmoja, lakini kwenye takaful mifuko hii inakuwa ni tofauti. Alafu swala la kwamba tunashirikiana, mimi nasema kwamba takaful pengine tunafanya kwenye familia au tunafanya na watu ambao tunawajua, na mfuko huu unakuwa mdogo kwa sababu watu tunaowajua wanafika 100, na hao less than 100 pia. Je, wote watakubali kushirikiana na wewe katika janga maalum? Pengine kila mmoja na maisha yake, kila mmoja ana insurable, yani vitu ambavyo interest tofauti na majanga ambayo ana priorities zake ziko tofauti. Lakini Takaful Company ina uwezo wa kutengeneza pool kubwa zaidi, kwa sababu sio kama Waislamu sio wajua, sio ndugu zako, lakini wote wale tunakuwa tuko pamoja. Lakini pia kuna kanuni ile ile ya kuchangia, kanuni ya kuendelea kumiliki mfuko, kwa maana hata ikitokezea hasara, hasara itakuwa yetu sisi washiriki. Ikitokezea tumechangia kidogo kuliko kile ambacho tumelipwa fidia, basi hasara ile itakuwa ni ya washiriki na sio ya kampuni. Ila sasa ndio maana kampuni ilitakiwa iwe inajiweza ikikopesha. Ndio maana katika familia, mfano kulikuwa kuna mfuko wa harusi, au sio? Hapewi maskini, au anakuwa anapewa maskini. Mara nyingi mshika fedha anakuwa tajiri, ambao mtu anajiweza. Mfuko ukipungua aongezee, mambo yaende. Sio tena mfuko umepungua, shughuli imekwama, eti tunaanza kuchangishana tena. Inabidi kwanza mfuko ukipungua mambo yaende kwanza, alafu tena tutakaa kikao cha majumuisho, au sivyo? Tuangalie namna gani tunamfidia yule aliyetuongezea. Ndio hivyo hivyo, kwa maana kampuni itabidi ikopeshe mfuko wa washiriki, ili hatuwezi kusema sasa hivi huyu alichangia sawa, lakini mfuko sasa hivi hauna fedha, hatuwezi kumpa fidia. Kampuni inatakiwa ifanyaje? Ikopeshe mfuko kwanza, fidia ilipwe, alafu baadaye wenye mfuko wao watakuja kulipa kampuni. Tena mkopo huu usio na riba. Baadaye kampuni nayo inatakiwa invest, tumeshazungumza katika sharia compliant ventures, kwa maana haitakiwi kuinvest katika mambo ambayo yataleta, ambayo ya haramu au yataleta shubha. Sasa hapa tunajikuta saa nyingine takaful companies watasema kwamba wana wigo mdogo sana kwenye kuwekeza. Sababu tukiangalia kwenye hizo reports za bima utakuta uwekezaji mkubwa upo kwenye tunaita government securities au zile karatasi za serikali. Zina earn kitu gani? Interest. Hiyo moja kwa moja ni haramu. Takaful company haiwezi kuwekeza huko. Au utawekeza kwenye zile hati za muda mfupi za serikali ama benki, zote zinazo earn interest tunasema ni haramu. Kwa hiyo we need to widen our thinking, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyoiumba hii dunia, vitu vya halali ni vingi kuliko vya haramu. Na alhamdulillah sasa hivi zimeanza hizo halal product, financial products. Kuna sukuk, tuna mudharaba. Kwa hiyo pia na fursa za uwekezaji kwenye financial market zimeongezeka ambazo ziko ni halal. Lakini pia of course kama takaful companies sisi tunatakiwa tuweze kufikiria beyond financial market. As long Sana ikiwa panahitajika, pamekuja janga limetokezea, fedha haipo. Pengine fedha ipo lakini imewekezwa kwenye jengo fulani. Sasa mpaka jengo liuzwe ipatikane fedha, sio leo. Sasa kwa hiyo muhimu ni kuangalia madeni ya ile kampuni yakoje, yanakwenda vipi, na huku na kuwekeza nategemea lini kunaweza kukamachua, au kwa wepesi gani naweza nikauza au nikapata faida kutokana na ule uwekezaji. Takaful products nazo zinafanana na bima ya kawaida, tunasema family sio life. Kwenye bima ya kawaida tuna life insurance, lakini huku kuna family takaful. Family takaful tushasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akazuia uhai akasema mimi nataka kuishi forever. Lakini sasa tunaangalia wale beneficiaries, au uhai bado lakini una maradhi, uhai bado lakini umetokezewa na mtihani wa ulemavu. Kwa hiyo sasa tunasaidiana vipi au tunawasaidia vipi wale ambao wameondokewa? Na hizi mara nyingi zinaweza zikawa beyond uzima na ugonjwa. Zinaweza zikawa bima za muda mrefu, hasa katika kusaidiana katika elimu na masala mengine. Hizi ndo kama saa nyingine tunawekeza mfuko wa harusi sasa, lakini ule unategemea na soko. Lakini ule mara nyingi tukiweka nyumbani ule unakuwa ni wa muda mfupi. Harusi ikishatangazwa pengine after 3 months michango inakuwa imeshatimia, lakini inakuwa sio endelevu. Mwingine anaweza akafanya ikawa endelevu. Sasa tunaweza tukaweka pia kwa ajili ya kusaidiana na wanafunzi wa vyuo vikuu. Sio kila mtu ambaye anapata mkopo. Na kwa nini? Kama kijana sasa hivi una mtoto wako mdogo, una malengo kwamba aende chuo baadaye, tumwekee tu au ndo naye aanze na madeni? And then kuna bima ya kawaida tumeshazungumza kwenye masala ya magari, biashara, moto. Na bima hizi mara nyingi mikataba yake inakuwa ni ya muda mfupi. Sasa ilivyo sasa hivi kwenye sheria yetu kwamba kampuni inatakiwa iendeshe bima ya aina moja. Leseni, kuna leseni ya general ama leseni ya family. Na takaful tulizonazo ni za general. Hizi kampuni mbili ambazo zimetajiwa hapa, First United na Leaf Takaful, zote mbili ni za general. Kwa hiyo kuna pengo bado kwenye family takaful. Sasa tunajiuliza takaful inamfikiaje mteja? Hasa ukiangalia kuna njia kadhaa. Moja, of course, anaweza akaenda head office, akaenda kwenye ofisi ya takaful company au kwenye branch. Lakini takaful company zenyewe sasa hivi ziko mbili, moja head office iko Zanzibar, moja head office iko Dar es Salaam. Alafu hii yenye head office Dar es Salaam ina branch Zanzibar, na ile yenye head office Dar es Salaam ina branch, yenye head office Zanzibar ina branch Dar es Salaam, and that's it. Kila mmoja manake ana branch moja. Lakini njia nyingine ni kupitia madalali na mawakala. Dalali manake anaweza akawa ana deal na kampuni zaidi ya moja, na wakala anaweza kudeal na kampuni moja mpaka tatu, inategemea na uzoefu wake. Sasa mawakala na mabenki wa bima wapo zaidi ya, kwenye ripoti ya mwisho ilikuwa zaidi ya 190 na ngapi, lakini ambao wana deal na takaful ni 30 ambao wamepewa leseni ya kudeal na takaful, kwa sababu again guidelines zipo kuhakikisha kwamba hao watu wote, huu mnyororo mzima wa biashara ya takaful ni sharia compliant. Alafu kuna mabenki nayo ambayo yanatoa huduma za takaful kwa njia ya banka takaful. Wanatoa huduma kwa wateja wao.
Wa benki. Lakini pia huko huko benki kuna huduma nzuri sana ya takaful ambayo tunaita ni ya credit protection. Wale ambao mabenki wanatoa mikopo, si ndio? Mikopo ile inaweza kuwa, kwa sababu ni mikopo mingi inakuwa ni kwa njia ya murabaha ama ni asset backed financing. Kwanza kuna namna ya kuzishirikisha zile asset zenyewe kwenye takaful ili ziendelee kubaki mpaka zitakapomaliza kulipiwa. Lakini kuna namna nyingine. Je, yule ambaye amekopeshwa akifikwa na majanga, amekufa au amepata permanent disability, anashindwa kuendelea kulipa, tunafanyaje? Lakini pia njia nyingine ya kufikia mteja kwenye takaful ni kwenye simu. Pengine wengi bado hawajakuwa wateja wa mabenki, pengine brokers hawajafika sehemu nyingi, lakini wengi tuna simu. Wengi tuna simu na simu karibu mitandao yote sasa hivi ina mobile money. Lakini tena tunapata ule ule mnyororo ambao yote kuwa kuna sharia compliant. Sasa na ndo bado nadhani mpaka to my knowledge bado hakuna takaful ambayo inapatikana kwenye njia ya simu. Lakini fursa zipo kwa sababu tayari kuna Azam Pesa. Azam Pesa ni halal na Mixx by Yas nao wanakwenda kwenye halal money. Kwa hiyo kuna fursa hizo, tunaweza tukaanza kwenye channel hizo, na hizo zimefika, zinaweza zikafika mbali zaidi na kwa bei na kwa gharama nafuu kwa kampuni zetu za takaful. Jingine kwamba hiyo kampuni yenyewe nayo inatakiwa ijikinge, kwa sababu sisi tumeshaitegemea, sawa eh? Lakini sasa nayo inatakiwa ijikinge, huenda majanga yakazidi kile ambacho kilichochangiwa kushinda uwezo wao. Kwa hiyo na wao wanatakiwa wajikinge. Njia moja ya kujikinga, of course tunazungumza, ni kuinvest zile fedha ili kuzikuza. Na sorry, hapa nitaka niongeze kidogo kwenye swala, maana nilipata idea juzi kwenye masala haya ya investment ambazo zinaweza zikakukinga. Kwa mfano kampuni, tuseme kampuni ya afya, yani kampuni ambayo inatoa health takaful, basi inaweza ikawekeza kwenye hospitali. Kwa mfano Zanzibar hatuna mfuko wetu wa afya, hauitwi mfuko wa bima Zanzibar, unaitwa Zanzibar Health Service Fund, na unasimamiwa to some extent kwamba uende uwe ni sharia compliant. Na ukiangalia pia katika uwekeza, katika moja ya namna inawekeza kwenye hospitali ili nini? Kupunguza claims. Unaweza kuwekeza ukaongeza kipato cha kampuni, au unaweza kuwekeza ukapunguza claims. Either way unaongeza faida. Kwa mfano kuna kampuni nyingine pia ya life, AIA, kampuni maarufu ya Marekani, lakini iko nchi tofauti tofauti. Katika kitu kimoja wamewekeza katika kuwajengea wale wateja wao namna bora ya kuendelea kuwa na afya, kuwashajiisha kufanya mazoezi na masala kama hayo. Kwa hiyo tayari wewe uko unafanya mazoezi, unakula vizuri, unashajishwa kwenye njia hizo, tayari unaweza kuumwa kidogo, sawa, au likelihood ya kufikia huwezi tena kufanya kazi, afya yako sio vizuri, ni ndogo. Kwa hiyo tayari wanapunguza claims, wanapunguza zile fidia ambazo wanahitaji kulipa. Na pia kuna katika kampuni zilizokuwa hapa hapa Afrika za Health Takaful ya Burundi, kwanza wamewekeza kwenye hospitali Shifa Hospital, lakini on top of that wamewekeza katika kuwapa members wao chakula bora. Kwa hiyo tayari kwa sababu waligundua kwamba claims nyingi ama wingi wanaokuja hospitali na wakabidi kutibiwa na tukaingia Takaful company ikaingia gharama, ni kwa sababu ya kukosa chakula bora. Kwa hiyo wakawekeza kuwapa members wao chakula bora, tayari wanapunguza claims. Namna nyingine sasa ya kujikinga kama kampuni ni kwenda kwenye retakaful, na yeye Akaenda kwenye takaful company akashiriki kama ni participant. Yaani sasa hivi kampuni inayo, sio mtu mmoja mmoja, ile kampuni yote inashiriki kwa niaba yetu, kwa niaba ya sisi participants kwenda kwenye takaful company nyingine ambayo ni kubwa inaitwa Retakaful. Kwa bahati Tanzania kuna reinsurance companies tatu, na kubwa yao nadhani TanRe ya serikali, lakini zote hizi hazitoi bado huduma ya retakaful. Sasa vipi tunahakikisha kwamba bado takaful operations zetu zinakuwa sharia compliant kama wao hawawezi kujikinga na majanga kwenye retakaful? TIRA wanaruhusu kufanya retakaful nje ya nchi, sababu zipo duniani retakaful companies, Tanzania tu bado hatuna. Lakini however bado kuna sheria inataka 10% iende TanRe. Kwa nadhani katika maombi mengine ni ku facilitate hili kwamba TanRe nao waweze kuanzisha hiyo, japo kama ni window, kuwaruhusu kuanzisha retakaful window. Takaful inafanya kazi vipi? Sasa hapa tunazungumza zaidi namna gani, sababu tumesema mifuko iko miwili. Tunataka kuangalia namna gani wale kampuni shareholders mapato yao yanatoka wapi na participants mapato yao yanatokea wapi. Kuna njia moja ya wakala, ya pili mudharaba, ya tatu ambayo inatumika sana ni kuchanganya wakala na mudharaba, alafu tuna wakala. Ni agency, yani ni ndio hivyo hivyo wakala, kwa Kiswahili tunasema hivyo wakala. Yani sisi participants tunaiteua kampuni kama ni wakala wetu, yeye ndio atuendeshee zile fedha, kwa sababu of course kama tumesema sisi, mfano mtu mmoja mmoja utakuwa unajua watu wachache, si ndio? Lakini kampuni itafanya marketing, itaongeza pool. Pool inapokuwa kubwa, maanake sisi michango yetu inakuwa midogo midogo. Sasa tutamlipa, atapata nini yeye? Yeye tutamlipa wakala fee. Tutamlipa wakala fee kwa ajili ya management ya zile fedha na kutafuta pool ya ziada. Alafu contribution, maana hapa tunaanza na hawa participants. Sawa, wameingiza fedha zao kwenye pool hii hapa kwa njia ya contribution. Na hapa tunazungumza tabarru, ni ile tulivyosema kwamba tunaondosha gharar kwenye mfumo au kwenye mkataba, kwamba sasa hivi tunakwenda kushirikiana. Katika pesa hizi zilizokwenda kwenye mashirikiano haya zitakwenda nyingine kwa takaful operator kama ni wakala fee, lakini nyingine zitakwenda kuwekezwa. Sababu kumbuka wewe unawekeza, unachangia labda 180,000, au sio? Lakini pengine fidia inaenda kwenye, inaweza ikafika milioni. Sasa hii fedha hii inabidi izalishwe kupitia uwekezaji. Katika of course hapa hapa pia ndio itatoka ile inayokwenda kwenye retakaful. Katika uwekezaji huu sasa, uwekezaji pamoja na zile michango yetu itaongeza mfuko, itapanua mfuko wetu wa participants. Baadaye patalipwa claims kwa wale ambao wamepata majanga. Kilichobaki kitapatikana underwriting surplus. Surplus ile inarudishwa moja kwa moja kwenye mfuko wa participants peke yake. Faida ile inabakia kwa yetu sisi washiriki, sio ya kampuni. Kampuni ameshapata wakala fee, yule mwendeshaji. Of course yeye kampuni ni mtaalamu zaidi, hiyo wakala fee anaweza akaitumia akaifanyia mpaka ikapatikana na faida. Lakini pia kuna njia nyingine ya mudharaba, yani ya mashirikiano. Kushirikiana huku kwamba sisi ndio tuna fedha washiriki, lakini kampuni itakuwa inatumika kama ni manager, lakini hatumpi pesa zake mapema, kwenda kushiriki kwenye kugawana faida na hasara. Na hapa kuna Hasara inagawika wapi? Kwa hiyo tutakubaliana pesa zetu zikisha kuingizwa, participants wakisha kuingiza fedha kwenye contribution, pesa zile zitakwenda kuenda kwenye investment. Kwa maana ile takaful company itakuwa kama ni investment manager hivi, anatafuta wapi aekeze ili zile fedha zizalishwe. Baadaye tuna makubaliano katika hichi kilichowekezwa, katika faida iliyopatikana kutokana na uwekezaji, kiasi gani achukue takaful operator na kiasi gani kiende kwenye mfuko wa washiriki, kwa participant fund. Baadaye kishagaiwa na claims, kilichobakia kinakwenda kwa participants. Kwa nini surplus isigawiwe pia? Kama tunaenda kwenye kugawana faida na hasara, kwa nini ile surplus tusigawane pia? Au swala la baadaye hilo kwenye majadiliano. Nasema tunakwenda kwenye faida, tunagawana, tunakwenda kwenye partnership ya kugawana faida na hasara. Hatujampa chake mapema katika mkono, si ndio? Kwa anachukua anaenda kuinvest, halafu tunagawana tu faida ya uwekezaji. Sasa nauliza, kwa nini faida hii nayo tusigawane? Itabidi tugawane pia faida ya mfuko.
Kutokana na misingi, kwanza tunaangalia misingi ya mudharaba, kwamba mudharaba inasemaje, kwa maana tunaenda kugawana kile kilichopatikana kwenye investment. Kwenye hii surplus kuna some amount of claims ambazo hazikufanyiwa, yani tunaamini kwamba kwenye mudharaba kuna percent inaenda kwa ajili ya claims. Sasa kama tukijumlisha profit iliyopatikana kwenye investment na hii ndio tunaita surplus ya kugawana kwenye participant. Kwa maana hiyo sasa hatuwezi kugawana hii kwa sababu itachanganyikana, kuna profit ambayo imetoka kwenye investment na kuna ile amount ambayo iliwekwa kwa ajili ya claims. Kwa hiyo itakuwa kama tukigawana itakuwa tunamnyonya huyu participant.
Naam.
Samahani, tumia mic.
Mimi ninavyoona inabaki kama backup kulinda mfuko. Hatuwezi kutoa kila kitu navyohisi.
Haya, kwa maana hiyo tunasema kwamba hii ni mali moja kwa moja ya participant. Halafu pia jambo jingine unakuta kwamba of course kama takaful operator tunamtegemea awe na uwezo wa kugenerate hiyo surplus. Kwa sababu gani tunafanya atakuwaje na uwezo wa kugenerate surplus? Akiwa yuko vizuri katika kupanga hizi contribution. Sawa? Kwa sababu akiwa hayuko vizuri anachukua tu majanga yoyote. Au sivyo? Maana majanga leo yatakuja kuwa makubwa hapa kuliko contribution. Ikija huku hasara, kumbuka yeye ndio atabidi aichangie hiyo hasara. Lakini at the same time hatutaki pia asababishe makusudi asilipe claims kwa sababu anategemea naye huku aje kupata. Sawa? Kwa hiyo hichi kinabakia tu kwa sababu kwanza hapa panabakia wale ambao participants lakini hawakuclaim. Hiyo kwanza ikapatikana hii surplus. Kwa maana moja kwa moja hii ni mali ya participants. Hybrid model ndio maarufu zaidi inayotumika. Yaani hapa tunachanganya wakala na mudharaba. Kwa maana kwanza participants anapochangia kwenye takaful fund, takaful operator naye apate wakala. Kwa sababu kwanza alifanya kazi eti ya kutengeneza hiyo pool, au sio? Kwa hiyo apewe hiyo fee yake. Alafu baadaye atakufanyia kazi ya kukupeleka kwenye investment ya kukuza mtaji. Kwa hiyo anapokwenda kukuza mtaji sasa atakwenda kwenye mudharaba. Hapa tutashare faida na hasara ya uwekezaji. Kwa hiyo utakuta takaful operator ana mapato mara mbili. Ana pato kwanza la wakala fee, halafu ana mapato tena ya profit ya uwekezaji. Lakini of course again kwenye surplus hana share. Sasa tofauti kubwa ya general na Kwamba zinaweza zikatumika models hizi hizi ama utaratibu huu huu, kwa sababu tofauti kubwa ni kwamba hii fund kwenye family takaful tunaigawa tena mara mbili. Moja inakuwa ni personal account na moja inakuwa ni risk fund. Kwa sababu gani tunaigawa tena mara mbili? Kwa sababu general mara nyingi hatuna uhakika kama litatokea. Inaweza litokee na linaweza lisitokee. Kwenye life, na ndio maana sometimes hata inaitwa life assurance. Kwenye family kufa utakufa, au sivyo? Mkata au kwa sababu inakuwa either kufa kwa mshiriki au kumalizika kwa mkataba. Sasa kwa hiyo lazima tunajua tu kwamba lazima tutalipa fidia kwa mshiriki. Kila mshiriki lazima atalipwa fidia. Kwa hiyo kila mshiriki anakuwa na akaunti yake. Kwenye akaunti hiyo ndio inafanyiwa investment na faida ya investment inaingizwa kwenye akaunti ya mshiriki. Lakini kuna akaunti hii ya risk fund ndio inakuwa iko tayari kwa majanga yoyote ambayo yatakayotokezea. Na mara nyingi hii inakuwa ndio kama ile, of course wanakuwa ukiangalia ukienda kwenye hizi takaful tayari kuna viwango vile vya mwisho wa mkataba. Ukichangia kiasi hichi sasa hivi mwisho wa mkataba utapata kiasi hichi. Kwa maana kadri unavyochangia zaidi na mwisho wa mkataba unapata zaidi. Namna nyingine ni wakf model. Hii haipo kifaida zaidi, ipo kwenye kusaidiana. Lakini tunapozungumza kwenye kusaidiana kwenye taasisi za Kiislamu, kusaidiana kule ili kuwe kuzuri, tunasaidiana vizuri, lazima kuwe kuna sustainability, uendelevu. Sio tunasaidiana mwaka huu, mwakani, mwaka unaofuata kampuni imekufa. Lazima kusaidiana kule kuwa endelevu. Na lazima bado kwa maana ile kule kuna kusaidiana kama kunatakiwa kuwa endelevu, maanake lazima kuwe kuna mapato fulani yanaingia kwenye kampuni, japo at least za uendeshaji. Sasa wakf model again, nako tuna takaful operator na tuna participants, ni watu wawili tofauti, lakini wote wawili kama takaful operator ama kampuni wenyewe huwa sio hawategemei faida zaidi, wanataka kampuni iweze kuwa endelevu, sio kwamba wanataka ku maximize profit. Na huyu participant naye hategemei kwamba huko mwisho atakuja kupewa kuna surplus distribution, kama kuna faida baadaye. Wote wanachokiwekeza wanawekeza kwenye wakf fund. Wakfu tukisema tunawekeza wakfu, maanake kitu umewekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio baadaye tena urejeshewe. However, sasa hivi kuna masala mengine ya tax na lakini huyu kampuni sawa atahitaji gharama za uendeshaji. Gharama zile zitaingizwa kama ni atakuwa kama ni wakala, sawa. Kwa hiyo atalipwa kutokana na ile fund, atalipwa ni wakala fee. Alafu gharama baadaye fund itaendeshwa kama kawaida, lakini of course kutakuwa kuna investments, kutakuwa kuna claims zitakazolipwa, lakini hakutakuwa na faida ambayo itakuwa shared baadaye. Sasa ukiangalia Waislamu tuna jukumu hapa. Mimi nasema hatuna health takaful bado, lakini Waislamu tuna jukumu la kuanzisha health takaful hata kwa njia ya wakfu. Kwa sababu gani kwa njia ya wakfu inaweza kuwa ni nyepesi? Kwa sababu tunategemea, kwa sababu hakuna huyu hategemei sana faida, anachokitegemea zaidi ni sustainability, sawa? Na sustainability itabidi umlipe ile wakala fee ili mfuko uendelee kuwa sustainable. Sasa ukiwa unakata wakala fee ambayo haitegemei sana faida kwa kampuni, maana hata hiyo wakala fee inaweza ikawa ni ndogo. Kwa hiyo tutakapopata pool kubwa, sawa? Na hii tunazungumza saa nyingine kuna vitu, kuna takaful nyingine tunaita micro takaful, ambayo ile ambao watu wanaweza kuchangia hata kidogo kidogo, lakini wakiwa wingi. Kumbuka tumesema kwamba kadri watu watakapokuwa wingi, maana yake michango inakuwa kidogo. Yaani mchango wa mtu mmoja mmoja utakuwa ni mdogo, kwa sababu watu wengi tunachangia. Fikiria tu, hebu sasa hivi Tukijichanganya sote hapa hatupungui 30, au sivyo? Likitokezea jambo michango yetu inakuwa kidogo. Yaani kila mmoja akichangia kidogo basi ile jambo linakuwa. Lakini sasa fikiria ikiwa family zimetengana, pengine tuko sisi tu wanne, jambo ni lile lile, nataka kumpeleke mzee hospitali. Fikiria mchango tutakaochangia sisi watu wanne, mtu mmoja mmoja, utakuwa ni mkubwa kuliko ambao tungechangia kwa pamoja. Kwa hiyo unapopata pool kubwa, maana yake michango inakuwa midogo midogo, na huenda ikawa ni affordable kwa wengine. Kama wakfu nao wanaweza wakaangalia namna gani ya kufanya hizo investments ili wakaweza kuminimize claim, wakaiendesha hiyo takaful company kwa faida. Tuangalia Afrika kwa ujumla, lakini kwanza nikasema sababu takaful ni mpya kwa Tanzania, acha tuiangalie bima yenyewe kwani ikoje. Soko la bima bado si kama ukiangalia kwenye finance, hata ukiangalia kwenye Islamic finance, share ya takaful ni less than 8% ama around 8% ya mfumo mzima wa Islamic finance. Kwa maana lakini hiyo share yake tukiangalia in terms of value ni ndogo, lakini thamani yake ni kubwa. Sasa tukiangalia hata bima ikikusanywa yote ambayo inakusanywa Afrika nzima, basi 68% ya bima ya premiums zinazokusanywa kwenye bima zinatoka South Africa. Baadaye kuna hizi nchi nyingine 8: Morocco, Egypt, Kenya, Nigeria, Algeria, Tunisia, Namibia na Ivory Coast. Sasa tukija Tanzania, wakati hii ripoti hii ya 2022, Tanzania rate yetu ilikuwa ni bado iko less than 1, maana ni 0.62% penetration. Yaani katika uchumi wetu wote kilichokuwa insured ni hicho less than 1%. Na tukiangalia kwenye density, labda tukiangalia premium yote iliyokusanywa Tanzania na idadi ya watu waliokuwa Tanzania, basi kila tuseme kila mmoja anachangia less than 20. So ukiangalia bima hasa uhalisia, hakuna bima sasa hivi ya 20,000. Bima ndogo inaweza iko zaidi ya 100,000, si ndio? Au inategemea na gari yenyewe. Laki na 18,000. Sasa maanake hiyo inamaanisha kwamba watu wengi bado hawamo kwenye soko la bima. Sawa? Sasa sikwambii tena na takaful. Baada ya hii tumeongezeka 2023 hapo mpaka 0.7 na nadhani na uelewa wa watu, na kipindi wakati hiyo 0.7 inafanywa hesabu tayari hizi takaful na First United zilikuwa tayari zimeshaanzishwa. Of course Afrika nayo ina kampuni nyingi tu za takaful zaidi ya 50, na nikasema ni highlight yale masoko makubwa ya bima ya Afrika. Utakuta karibu yote yana takaful operators nchini mwao, isipokuwa Namibia na Ivory Coast, lakini zilobakia zote wanazo takaful operators. Kija kwa hii nimeangalia market share za general insurance ama general takaful, tunakuta kwamba hiyo kwenye general yote soko la ZIC Takaful ni 0.22% na First United ni 0.07%. Yaani hili ndo soko la bima ya kawaida ambalo linaenda kwenye ZIC na First United kwenye takaful. Kwa hiyo tukiangalia takaful yote imechukua bima 0.27%. Bado ni tunasema bado ni mpya na soko lenyewe kusema kweli liko very competitive, soko la bima ya kawaida. Sasa nikasema hebu tuangalie masoko bima kwa mikoa. Ukiangalia soko kubwa la bima bado la general ni nchi hizi hapa, mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Unguja mjini Magharibi na Dodoma. Sasa tujiulize takaful imefika wapi na wapi hapa? Alafu utakuta Maskini kiasi hicho kwamba nakata bima ndogo sana kama hivi. Pengine ni fursa kwamba ya takaful kuwafikia. Same goes to Pemba Kusini. Pemba Kusini ndio Mkoani na Chake Chake. Alafu haya masoko haya hapa nimeyaweka sio kwa sababu sio makubwa, lakini sio madogo, lakini nikaona hapa ni sehemu ambazo zina Waislamu wengi pia. Tuangalia Tanga bado fursa zipo, sijui kama tumefika Mtwara, Unguja Kaskazini, Kigoma, Pwani, Pemba Kaskazini nako bado tunahitajika kufika, Lindi na masoko mengine. Na tulishazungumza kwenye distribution channels, si lazima kwamba kuwe kuna branch, lakini watu wawe na uelewa. Baadaye sasa tunaweza tukawafikia hata kwa simu zao, lakini kwanza nini waelewe. Basi presentation yangu katika challenges zitazungumzwa nadhani kwenye na panelists kwenye challenges, lakini challenge moja ambayo naiona mimi, utaalamu wa bima. Yaani vyuo vinavyosomesha bima havisomeshi na takaful, na vyuo vinavyosomesha takaful havisomeshi bima. Kwa hiyo nadhani hili nalichukua mimi mwenyewe binafsi pia katika kuwafikishia wenye vyuo, lakini naona ni challenge moja kubwa ambayo tulionayo katika soko hili la bima. Basi wabillahi tawfiq wal hidayah, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani sana Dr. Huda. Nafikiri tumepata picha halisi ya soko la takaful. Bado tuko chini, eh? Unaweza ukachukua hiyo point Dr. Huda alisema hapo, kwa kweli asilimia 0.07, tuko chini sana hapa, eh? Je, shida ni uelewa ama shida ni nini? Wakati tunaendelea na ratiba,